Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze since day one up to now. Mambo ndo mengi, masaa ndo machache ya kufanya ile mambo yenye tuko nayo. Tuko hapa, wengi wameuliza labda where is Cynthia? By the way, kuna watu wamekuwa wakiuliza Cynthia ako wapi na Kito update ya Cynthia iko aje. Nikajaribu kuwaelezea. Okay, unajua mtu akipatikana ama kitu ikifanyika, there's that allowance time off labda mtu apeleke hospitali afanyiwe check up, aangaliwe na kila kitu. And I have here with some information about Cynthia's kid. Tuko na Cynthia ako hapa na labda Cynthia mwenyewe atuelezee, kwa sababu kuna mambo mengi tulisimamisha mambo mengi, tushughulikie mtoto, mtoto aende hospitali, tutoke ndo tuone sa from there tunaweza endelea namna gani. Watu wengi wali expect sana kuleta daktari kwa hii story, but Mungu aliendelea just kila mahali lazima mtumie daktari. Mungu aliendelea tu kufungua njia polepole, mambo yakajipa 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 na yakakuwa fit. So now we are here, mimi na Cynthia. Cynthia, how are you?
I'm doing good.
Siku mingi hatuja, siku chache, siku kadhaa, ni kama siku mbili, siku mbili hatujaonana.
Hazijakuwa mingi.
Leo ndo tumepatana na labda uniambie unaendelea aje kwanza.
Oh God, I'm feeling good. Mi naendelea poa. First of all, I'm grateful for you and your team for everything that you have done for me. Actually, ka ingekuwa nyinyi, sahii bado tungekuwa tunatafuta mtoto or tulikuwa hadi tumemsahau, like tumeanza of course siwezi msahau, but hiyo kesi ilikuwa imetupililiwa, but unaona you're not like into any, we si polisi, we si nini, you're just doing your content and unaona ilitusaidia, so I'm so grateful to you.
No. Ilitusaidia, si ndio? Unajua kinaambianga watu most of people fear the cameras.
No, oh, actually I remember the first time yenye ulitusimamisha the same place, actually we are back at the same place.
Even the police themselves fears the camera.
I remember nilikuambia we're in a hurry and we want to tumalize haraka haraka tuende, you know, I never knew it will come out so well and so good and it will be of help to me.
Tuende, muende.
So asanteni sana.
Okay, so unajua watu wengi huuliza how can these people manage to do these things? Let me tell you one thing, my true fan, my people. Always people fears the camera. Even police themselves sai wakiwa hapa na wakuje waone the camera is on, hawawezi ongea kitu.
Sure.
As long as wanajua the evidence is being recorded, everything is there. So watu wengi they fear the camera kwa sababu wanajuanga that is the first hand information.
Sure.
Hata sio second hand, first hand information always proved with the camera.
Yeah.
Hata mtu akipotea mahali ama kitu kikiwa mahali, unasikianga wanasema tuangalie kwa cameras, tuangalie kwa CCTV, because the camera is something that will give the whole evidence. And since that day tumepatana nyinyi, tumeweza kuongea.
Sure.
Yeah, tumekuwa tukifanya hizi vitu kwa kamera. Tuseme mtu amekuja ametoa evidence yake kwa kamera, hakuna venye ataenda tena change information aseme mi si kusema ama mi si kufanya.
Yeah. True.
It will remain the same same you.
And it never forgets.
Yeah, so tulipata mtoto pia si tuna appreciate.
Yeah.
Tulimpeleka hospitali.
Of course. The hiyo minute vile nilienda ka nimempeleka, tukafanya checkups za kila kitu, kifua, the MRA, hiyo ndivyo inaitangwa, si ndio?
Sijui.
Yeah, for the full body. Yeah. He's fine. Only some homa kidogo, mapafu kidogo, but I guess ni juu ya hiyo baridi. So unakumbuka place yenye tulimpata vile ilikuwa inakaa?
Yes.
Yeah, so I guess it's because of that. But he's fine. Ako resistant kidogo. I think ni juu amekuwa mbali for a while, kulialia tu kidogo, but he's fine and I'm so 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 happy.
You are so so happy with that.
Yeah, my mom also is good and tumekuwa na yeye. Actually amerudi leo asubuhi.
Oh, mama amerudi leo asubuhi.
Eh,
So sasa mtoto ako fit. Mtoto ako na nani?
completely. Mtoto tuko na nani? Na ako na sistangu.
Ako na wewe, ako na nani?
Nadi, nimemwandikia nani?
Nani ndo nani sasa?
Nani mtu wa kuangalia watoto? Sika housemaid sasa.
Oh. Oh, so ni mtu anamwangalia mpaka until akuwe fit.
Yes. Yes, mtu amesomea sasa.
So swali ningependa kuuliza na sikuulizi kwa ubaya. Just some simple questions too. Before tukuje mbele, siku mtoto alipatikana, most of people commented that haukukuwa na ile furaha ya kupata mtoto wako. What was the problem? Watu wanasema wewe ulipata tu mtoto Then you just, yani haukuonyesha ile feeling that this is your kid. At the same time, yani haukukuwa na ile, sijui ndaiweka aje?
Furaha.
Yeah, furaha, expected you, Labda such a kind of a thing.
They expected me to cry.
Why hiyo, kuna mwingine akasema hata huyu mtoto wake alipotea mpaka hata sasa hana umama ndani yake, hata labda amini kama ni wake. What kulikuwaje?
Honestly speaking, ka hujaipata mtoto na ukapoteza at the same time, you know nothing about it. Nimelia hiyo miezi yote hadi hiyo siku yenye nilimpata. That's why mi sijui nilifeel aje, because machozi ilikuwa machozi ya furaha. I don't know what people expected me to do or how to react, but I was happy. I was happy. Ile kitu yenye tu nilisikia so low ni place yenye nilipata mtoto na state unasikia huyu mama alikuwa anasema ati hawajatuma chakula, and still I think bado nilikuwa nimechoka juu ya hii hao watu, the people that I never thought, Ndio wangekufanyia vitu mbaya, they are the people who did. Ati sijui a mother, is it the mother-in-law, the auntie-in-law, your husband, your housemate, the people you trusted.
Wao ndo walikuwa against you.
Yes. So hakuna vile ningeanza nichukue mtoto nianze kulia nikinini huko, and I never knew what will happen next, the people around me. So the only thing was in my mind is finding my baby na niende nikiendanga kabisa. Yes, if you saw, sikusimama, nilienda ka nimeenda.
Mi niko na swali. Ulienda. Have you received any call labda kutoka kwa wale watu wenye walikuwa na mtoto, labda threatens ama kuna kitu inaendelea just about the kid?
No.
Na nyumba, ehe, haujapokea?
No, I haven't. The only person who have been apologizing, and I'm still thinking about it because I don't know, she's still a kid. It's Talia. I'm still thinking of her. She has been apologizing, telling me what happened, vile ali get involved. It's because of the problems. Na nikamuuliza mbona hakusema. Yeah, I'm still thinking of her.
So Talia anajaribu kujifikiria labda alikufanyia vibaya.
Yes, na kujieleza and of course she can never repay of what she did ever, but anatry kujijustify.
So wewe utamuelewa ama utamuelewa, just let it.
That's why I said I'm still thinking about it.
What about Mr. Paul?
For them, Mr. Paul, bring back my properties.
Okay.
Yeah.
Hata before tuingie kwa Paul to bring back your properties, hao watu unataka kuwachukuliaje? Starting from the Alice, Paul, the auntie na hao watu wengine. Unataka tuweke Paul kando kwanza. This is the family. Wewe mwenyewe uko na uamuzi gani na wao?
Unajua hiyo familia yote ni akina Paul. Do you know that?
Yes, I know very well.
Yeah. Kani kuulizwa kwangu, mi wote wangeenda jela. Honestly. You have been the one who umekuwa ukiwatetea, but still.
Mimi?
Yeah, unakumbuka ukisema tusiingishe polisi, but at this point
Mimi nilikwambia before mtoto apatikane tusiingize polisi tu, kama tutang'ang'ana tupate mtoto ndo hii kuche baadaye. Reason being, already ulikuwa kwa polisi. Ulianzia wapi before tupatane?
True, na ukumbuke hawa mapolisi ni marafiki zake.
Yes.
So maybe hadi niende place ingine far away.
Yes, hata kama ni far away, polisi ukienda huko kwanza you will start paying money.
True.
Oh, tupay do.
Oh, yeah,
Tuanze sijui nini, mwanze kwenda kwa koti, kesi isikizwe mara mbili kwa mwezi ama mara moja kwa mwezi, itoka hapo irikwisha after 3 months. Uende usikize
But one thing you don't know is that umenisaidia mbali sana and hakuna kesi tuta prolong hadi hiyo koti. Already we have the evidence, we see what they were doing. Wataka kuniambia ndio mtu ukipeleka kwa FIDA anaweza sikizwa?
Haizi sikizwa. Haizi sikizwa.
And one thing, I don't want to follow him sana because for one thing, si kujigamba or anything, I have nothing. Like, I have nothing on him and hana kitu honestly. Zile vitu zenye zote zilikuwa zinaitwa zake, they are mine.
They are yours.
They are mine and I need them back. I think ndio nifikirie if I'm gonna release them.
So you want your things back from Paul to you?
Everything.
Okay, tuelezee ni vitu gani zilikuwa kwa Paul zako.
There is the 4 million yenye alikuwa ametumia.
Hiyo 4 million alikuwa ameitumia kwa njia ipi? You give
Alikuwa ametumia, you don't remember?
Nilisema 4 million alitumianga na the process ile time yenye alikuwa anaenda US, the application, the everything, kila kitu.
So the 4 million ilikujia hapo.
Hapo ndio ilikujia, ni ilikuwa hizo application, passports and hakuna documents mingi. We needed to fake a lot of things. Sorry to say that. We needed to fake a lot of things.
So mi niko
And of course, faking hauwezi fakiwa bure. Yeah, you need a lot of money.
So mimi niko na swali. Bado uko kwa hiyo familia ama ulitoka?
Never. Unaweza kaa aje kwa familia yenye wewe uli, oh God.
So ile nyumba yenye mtoto wake alichukuliwa ndo bado mnaishi?
No. Yeah. You see how ya? Ilikuwa apartments.
So hiyo ni ya kurent, apartment ya kurent.
Yes.
So are you maybe una plan kuhama ama still unataka tu kae kae hapo?
I guess, yeah, I'm planning to because that house has a lot of memories. Yeah, I'm planning to get out, vacate, but unajua huwezi amka asubuhi moja na uvacate.
Utoke, by the kuhama it's a process. Kuhama it's a process.
Of course it is.
So niko na swali. Na labda kulingana na hali venye iko, mlikuwa mmefanya harusi. Even hata ulienda ukatoa ring. What are your plans? Juu ni harusi kutoa ring na labda bado hizo papers ziko, kila kitu iko.
Divorce?
What are the plans zenye mko nazo kuhusu hiyo kitu? Kwa sababu unajua bai sasa tukienda according to the marriage certificate, you are married.
Hakuna plans.
Do you know that?
Yeah, I am, yeah, I am.
Yeah, you are married according to marriage certificate. But labda mentally and physically you are not. Lakini kwa nini, kwa barua we umeoleka kwa karatasi.
I'm not. Kwa karatasi, I am.
So what are the umeplan aje?
I'm planning after, unajua hadi divorce tutaifanya, unajua after hadi tumedivorce ndio naweza pata vitu zangu. Yeah, having them back. So the whole process nataka kuifanya together. My attorney is on it. Yeah, my lawyer is on it.
Oh, you are always on it. So without wasting a lot of time, labda okay.
Yeah. He's working on it.
So without wasting a lot of time, labda nitakupea dakika moja uangalie hii kamera. You have to send messages to Alice, to Talia, to Paul, the auntie and the family. If you have anything kuwatumia, waambie labda mimi uamuzi wangu uko hivi na mimi niko hivi na mimi niko hivi. From there tumalizane na hii kamera, sisi tuishie. Si ni kweli?
Okay, so nafaa kwanza na nani?
Yeah. Wacha Paul akuwe wa mwisho. Start from the hawa wengine, the minor ones. Paul akuwe wa mwisho.
So, auntie, till to date sijui kitu ya kukufanyia because I trusted you, I believed in you, niliona you had better plans for me. But kuangalia ile kitu yenye ulifanya, kitu yenye uli get involved with, I don't know what to do. So, but I wish you all the best. Siwezi kuweka kwa maisha yangu tena, siwezi, siwezi. So, all the best. To Talia, you're young, you have a long way to go. You got involved in some abusive things. Juu kulala na kazini yako, sijui hapo ulikuwa umefika wapi. But I wish you nothing but the best. You're still young, you have a long way to go, as I've said. And we endelea na masomo yako. Mi sitakatisha masomo yako, even if what you did to me, siwezi. Yeah. And to Alice, oh God, I don't know. I don't know. I remember how bully you are, the audacity that you had, vile ulikuwa unaongea. Eish, nani, hey, I don't know what to do to you. I'm still thinking about you and I still don't know what to do to you, but revenge lazima. Ah, ah, hiyo nayo siwaachili. Vile mlifanyia mi na mtoto wangu, it's not fair. And thinking about it, hakuna kitu mi niliwafanyia, hakuna kitu mnaweza sema msimame mahali msema I did this and this and this, nilichukua kitu fulani na fulani. Paul is not a kid ati naweza chukua nimweke kwangu. He was a grown man and he knew what he was doing, marrying me, that is. So and to Paul, my ex-husband, ew. Leta vitu zangu, bring back everything that is in my name, everything, and I mean everything. Hata kama iko kwa jina yako, you know what you did, eh? And everything will come back to me, like it or not. I'm still thinking about it. Ka utaenda, because lazima uende jela. Hakuna vile unaweza uza damu yako. How? No way, no way. Haiendangi hivyo. So I need everything, everything that I spent on you back in my name na kwangu, kila kitu.
And asanteni sana for being there for me, viewers wa Kito.
Okay, thank you my people.
Yeah, thank you.
I think wenyewe mmesikiza kutoka kwa Cynthia. Cynthia ameongea, but kwa upande wa mtoto iko sawa. Kila kitu iko fiti. Na hiyo ndio kitu ilikuwa inatusumbua sana.
Yeah, I'm grateful. Yeah, hiyo ndio ilikuwa imetuleta hapa na hiyo ndio ilikuwa aim yetu.
Labda other things tunaweza zifuatilia baadaye, but for now mtu tulikuwa tunataka kuangalia sana ni mtoto.
Yeah, true.
So I think when we find time tutapatana mimi na wewe na Mr. Paul tuone kama anaweza kubali kurudisha hizo vitu ama hapana. Si ni ukweli?
Kama hataitikia tutajua vile tu tutafanya, lakini lazima arudishe.
Lazima.
Hakuna vile mtu unaweza mweka. Okay, yes, unaweza mweka alafu akufanyie hivyo. I did my best on him, God knows. I did my best on him.
You try to your best. Eh?
I tried, God knows. Na familia yake together.
Na familia.
Anti yake alikuwa kwa kazi yangu, msichana wake akifunga alikuwa kwangu. You see? But hiyo yote waliona it's not enough.
It's okay. My people, I think nyinyi mmesikia, mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Sina lingine, we really tried our best to find Cynthia's kid na tukampata. Kwa tulipompata ikakuwa venye ilikuwa. So nilikuwa nimeleta tu Cynthia labda atupee the updates. Atuambie how is the baby going, labda mtoto alikuwa amefanyiwa kitu mbaya, but so far Cynthia anasema mtoto ako in a good condition, mtoto ako sawa. So hatujui labda ulikuwa unataka tu kumpiga bei wamuuze ama ulikuwa unataka tu kukunyanyasa.
I guess ya kitu kaa hiyo.
Ya, labda ulikuwa kumpiga pei ama kukunyanyaza, but so kama tumempata akiwa fiti, because nakwambia that's just give that lady very high security. Mpe security kubwa, security yenye au labda kitu kingine hakitakuja kufanyika, and from there you know how you will sort with that guy. Anything else labda tutakuja kuongea. Kuna kitu umebakisha?
Sioni. Yeah. Vile tu nilisema tukianza, I'm grateful.
Oh, we too are grateful. Na mimi nimesema asante, labda Mungu azidi kukubariki na kukubariki zaidi.
You too.
Thank you.
Yeah.
Now, for the Kito Smart KE TV family, we say thank you, appreciate. For those who watching daily, day and night, every now and then they watch you comment, we say thank you and appreciate. And for the team, we say thank you. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.
Bye.